Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amepost screenshot ya Diamond Platnumz bwana kutoka kwenye reality show ya Young Famous and Africans, jamaa akisema kwamba I don't have a girlfriend anywhere. Kwamba bwana mimi sina mpenzi popote pale, mimi sina mpenzi popote pale. Sasa Juma Lokole ameposti alafu anakuja na kusema kwamba I don't have a girlfriend anywhere. Anasema kwamba Diamond alishasema asihusishwe hii kitu na maisha yake. Kwamba bwana hapo ni michezo kama michezo mingine, lakini watu wanasema kwamba hiyo ni reality show, ni tofauti na maigizo. Sasa Diamond Platnumz yeye anataka kutu geuzia reality show kuwa movie, kitu ambacho watu wanakataa. Wanasema chochote ambacho Diamond Platnumz anakiongea humo ndo ukweli wa maisha yake, kwa sababu ni reality show. Sasa baada ya Juma Lokole bwana kuwa ame posti comment za watu ni nyingi. Huyu akasema kwamba mwanaume hang'ang'aniwi jamani, anasema kujitoa ufahamu matokeo yake ndo haya. Kwa sababu kwamba wewe chezeo ukimaliza kwenda kumbe anachezewa mwenyewe hii dunia bwana. Kwa sababu kwamba tena akimaliza tena akamalizia kabisa anywhere. Anasema nyie huyu baba jamani hana mshipo wa aibu. Huyu akaja akasema, anasema kwamba hivi mliosema fear men, hivi kwamba hivi mlisema fear men au? Huyu akasema pia kwamba mimi naomba niseme kitu kama mwanamke mwenzio Zuchu. Najua umeni block kisa nili kuitaga king'ang'a, ila that was my opinion. Ila sasa mimi nakuonea huruma mpenzi. Anasema kwamba najua sasa una mahera mengi sana, magari na kila kitu, ila huna amani ya moyo wako wala roho. It is time to move on. Sema wewe huoni tu, you are too desperate na ndoa, na huyo Diamond Platnumz let him go. Kama unashindwa kumsikiliza mdada fulani hivi YouTube au TikTok anaitwa kwamba kama unashindwa kumsikiliza mdada fulani hivi YouTube au TikTok anaitwa Shera 7, anasema she will help you to heal. Huyu akaja akasema pia kwamba ni ngumu kumove on ukiwa bado hujapata mtu. Akipata mtu sahihi zaidi ya Simba my lovely Zuchu, mtamsahau na huyu kaka yenu atajuta kuacha mwanamke mwenye akili. Anasema kwamba nyie mmekazana kuangalia uzuri, Zuchu huyu dada ana akili. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu mimi hunioni? Mbona mimi ni handsome boy kabisa na nina viwanja na kopesha watu wanalipa hadi 140,000 kila mwezi na waachia tu. Njoo kwangu bwana, tuje tusaidiane kuuza viwanja. Akasema kwamba sio sinema, akasema ni mchezo jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba walai wanaume. Huyu akasema kwamba hiki kipindi watazamaji wengi ni Bongo na Kenya kama sikosei. Kwa sababu kwamba Juma, kumbuka upo likizo na unataka likizo endelevu au unataka likizo endelevu. Sasa kwamba kaa ila Juma Lokole, yani ukaona muda huu ndio uposti. Kwa sababu kwamba kama unaamini kuwa Zuchu ndo ana mahusiano na Diamond, like hapa, lakini Diamond hana mahusiano na Zuchu. Huyu akasema kwamba kwani mwanetu Zuchu ni mke mwenzio? Kwa sababu kwamba dada yetu mwaka huu lazima akae na dawa ya pumu karibu. Huyu akaja akasema pia kwamba kudate na Chibo bwana ni sawa na kuvuta bangi kituo cha polisi. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona uige hayo maandishi kwenye TV ndo tuandikie hapo. Nimejitunza ndani ya miaka 4 sijui mwanamke halafu aje msichana nichezee. Huyu akasema pia kwamba nimeangalia anasema kwamba nimeangalia hii season 3 yote. Anasema kwamba what I can tell ladies is when it's screaming disrespect, it's not worth it. Anasema your sanity matters, protect it. So huyu hapa ameangalia season yote, season 3, anasema wanawake jamani, jueni kujijali kwanza nyie kabla Mnapoona disrespect, kuvunjiwa heshima kumeanza. Yakaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba hivi mnadhani ni Juma Lokole anajiamulia au wanamtuma? Juma kama kivuli tu cha kujificha, yeye anafikisha ujumbe, ndio maana anajiamini. Hebu shtukeni basi nyie. Kwa sababu kwamba mtego huu Zuchu, hebu muache kaka yetu bwana apumue jamani. Mbona wewe ni mzuri tu, utapata mtu mwingine. Mwacheni huyu kijana atakupasua moyo. Mwache huyu kijana atakupasua moyo. Kwa sababu kwamba cha uzuri kiache, kwamba cha uzuri kiache, ila atafute Dudubaya amuoe, maana ni star na ni single. Huyu akaja akasema kwamba sinema gani jamani, na hii ni reality show. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani si wamesema kuwa ni reality show au sasa haihusiani na maisha yake kivipi wakati ni reality show? Hawa hatujui sisi maana ya reality show. Huyu akaja akasema pia kwamba hakunaga mwanaume anasemaga yupo kwenye mahusiano, ni sisi tu wanawake na vierere vyetu. Huyu akasema pia kwamba ameomba maisha ya Netflix yasihusishwe na maisha yake binafsi. Anasema kwamba waelewa, tunajua anachokifanya ni kumsugua roho Zuchu. Kwa nini nataka kusema Harmonize? Sasa kwamba weche zeo ukimaliza kwenda jamaa, kumbe alijiimbia mwenyewe. Kwa sababu kwamba shida ni kwamba wameshapakuana muda mrefu sana hadi hawatamaniani tena. Anasema kwamba mimi nishaanza kumtongoza Zuchu DM huko na mambo yameanza kuwa poa siku hizi, anajibu very polite, yani sio kama zamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hii haitakiwi tena, kwamba hii haitakiwi tena. Ajali ya barabarani itakuwa kwamba itakuwa ya majini kuzaa na kufa.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.